Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tunataka kuzungumza moja katika tabia njema ambazo kwamba zapatikaniwa katika Uislamu. Miongoni mwa tabia njema zinazotakaniwa katika Uislamu ziwepo ni mtu kuwa na alwafa. Alwafa ni mtu kutosahau wema ambao aliotendewa na mwenzake, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufundisha haya, tena alitufundisha kwa mtu ambaye asiyekuwa Muislamu. Zamani Mtume aliporudi kutoka Taif na kukatazwa kuingia Madina, alikuwa bwana mmoja akiitwa Mut'im ibn Adi. Mut'im ibn Adi akamchukua Mtume Muhammad, na alikuwa si Muislamu Mut'im ibn Adi, akamuingiza Makka na Mtume akapata amani katika himaya yake, chini ya mwavuli wake na familia yake. Sasa basi, wema huu ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliofanyiwa na Mut'im ibn Adi siku ya vita vya Badri, alipoweza kuwachukua mateka wasiokuwa Waislamu, alitemka neno moja akisema, lau Mut'im ibn Adi angekuwa hai na akazinizungumzia mimi kuhusu hawa annat au hawa makafiri niliwachukua mateka, basi ningewaacha huru wote, kwa kukumbuka wema wa Mut'im alipomshika Mtume Muhammad mkono na kumuingiza Maka baada ya watu kumkataa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa tupata funzo ya kwamba Mtume alikumbuka wema wa mtu ambaye ni kafiri na akaweza kutoa maneno ya kwamba leo angekuwa hai huyu kafiri alionifanyia wema, basi ningewaacha hawa wote huru, wakati alipo angetaka mimi niwaache huru. Ni kuonyesha kwamba Uislamu ni dini ya alwafa, ni dini ya kutosahau wema ambao uliotendewa. Lakini maalasaf leo Waislamu sisi kwa sisi tumesahau wema kama huu. Usiwe mbali, yanayokuja ni mazuri ili tupate kufaidika nayo. Asadallahu waqatakum wa ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wa la afwa minkum.